Uko mzima?
Nipo mzima baba.
Eh?
Nimekuja kushukuru.
Hebu hebu ulonge na Mtebele na muyako Mtebele, bibi moja, bibi yangu anaitwa Mtebele.
This woman came from Ikonda.
Na mama mutebe. Ha?
Udutuve.
Eh.
Wisa udutuve lino.
Sasa hapa. Amagulu sigiba bana ndiganze ukutubya kiki.
Eh. Isala wisa udutuve.
Nisa ndidutu.
Atikisa udutuve ke padogo tu.
She has farmed the land.
Nikifika shambani wamesema bera lifwaira iyo nje kumbikiwa bakiki.
Kiwa waiki.
Bati hali ya wisi wiwa wanijane ndi muno fuhera nyenge ndilimanga kama ndi mutamu.
Ukutige ndiri mama.
Hakika ni muujiza mkubwa. Mungu amemfanyia jambo kubwa.
She was suffering.
Alikuwa hawezi kulima na sasa analima.
She was not able to walk. But now her
Yes.
Tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani kama ilivyo Forward in Faith, kanisa letu ambalo lipo hapa mjini Makambako nyuma ya ofisi za TANESCO. Ni muda wa ushuhuda hapa. Nipo na bibi, yupo na furaha sana kwa kile kitu ambacho ametendewa na Mungu. Ana mengi sana ya kukujulisha, ya kukuambia juu ya ushuhuda wake ambao Mungu ameweza kumtendea. Mimi naitwa Regina Mroe. Bwana Yesu asifiwe bibi.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Aise bibi, naona una furaha.
Yaani nina furaha kubwa mno yani. Yaani namtukuza huyu Mungu aliye hai, Mungu wa madhabahu ya Forward in Faith hapa kwa mtumishi Anthony Mkane. Sitasema mengi.
Jamani.
Ameniponya, nilikuwa na usumbufu wa miguu toka mwaka 88.
Toka miaka 80. Na he bibi, jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
80. Naitwa Clementina Mkonda, natokea Malangali ya Iringa.
Aha, sawa. Ehe, kwa hiyo miguu imekusumbua kwa muda gani?
Mufindi. Ni muda mrefu. Yaani toka na mwaka 88 huo nimekuja kufungulia mwaka jana mwezi wa 5.
Sasa bibi, hii miguu imekusumbua kwa kipindi chote hicho. Ulishajaribu kuzunguka ili kuweza kupata tiba ya hii miguu yako?
Rafiki mwenzangu, mwanangu, kwa kweli ni dawa za kutuliza tu maumivu. Sijaenda kupima kwenye kipimo kikubwa, nilienda Morogoro nikaenda kupima, mdogo wangu alinichukua nikapima. Aliponichukua alifikiri labda ni mchezo. Kufika kule akaambiwa hela nyingi, akasema dadangu, mbona siwezi mwenzio. Kipimo nilikuwa nacho lakini sikutibiwa.
Ehe, huko ulikozunguka vipi dalili zake za matibabu au nafuu ilikuwaje?
Yani nakwambia niliamua baadaye hata vidonge vya matumizi vya maumivu nisinywe, kwa sababu nikinywa vidonge vingine vinatuliza na kaa wiki naona yametopoa poa.
Nimerudi.
Yakianza kuuma hayaumi kama ilivyokuwa, ni kama damu inajichaji, yanauma zaidi.
Okay.
Nikasema hapa ni afadhali tu kama sijaenda kupima nipate dawa za kipimo, afadhali niangaliage tu. Ndio Mungu akanisaidia nikapata uponyaji kupitia kanisa la Forward in Faith.
Okay. Okay, sawa. Toka mwaka 88 unajua bibi ni miaka ni mingi sana mpaka kufikia hapa.
Mingi sana. Ni mingi sana.
Na kwa hiyo ulizunguka tu hospitalini au kuna sehemu nyingine ambayo ulihitaji kupata ushauri au kupata tiba?
Nakwambia niseme kweli, kabla sijaokoka walikuwa wanachanja chanja, wamesema damu sitoke, wakachanja chanja. Lakini
Walikuwa wanakuambia shida nini?
miguu yenyewe ilivyoanza
Ukienda huko labda wanakochanja chanja wenyewe walikuwa wanakuambia tatizo la miguu yako umefanya nini au ni shida yake ni nini?
tatizo ya miguu naelewa kabisa, wala sijiulizi. Nilipigwa na mume wangu. Ndio chanzo cha miguu hii.
Kwa hiyo huko ulikozunguka walikokuwa wanachanja chanja manake kwa waganga.
Hapana, kwa mganga sikwenda siku moja.
Ehe.
Hata wenzangu tu kusema bwana, hiyo miguu imefimba mno, tuchanje chanje ili damu zipunguke. Na mimi kwa mganga sikwenda, alafu mimi sikuwa na upendo.
Ni wenzako tu ambao walikuwa wanakuchanja. Kwa hiyo bibi, walikuwa wakikuchanja hao wenzako wanafanya nini kwenye hiyo miguu?
Wakichanja wanapaka madawa, wanasugulia dawa hivi.
Kwa hiyo haikusaidia.
Haikusaidia chochote, hata dawa za kutuliza hazikusaidia. Nimekuja kupokea uponyaji hapa mwaka jana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 mwaka jana.
But a grandchild came
Mwaka jana.
Sema forward in faith.
here. Take miracle.
Forward in faith.
Kwa sauti, forward in faith.
Forward in faith.
Ni nyumba ya miujiza.
Ni nyuma ya miujiza.
Njoo uchukue muujiza wako.
Tarehe 1.
Uliupokea uponyaji wako kivipi yani?
Yaani
Kupitia nani au ni wewe mwenyewe au kupitia sehemu gani?
hapana, yani tulikuwa tunasikiliza radio kwenye simu hii, simu yangu hii.
Aha, simu yako.
Basi tukawa tunasikiliza shuhuda za watu, shuhuda za watu. Mjukuu wangu akasema, bibi, hebu ni twende Makambako nawe bibi ukapone. Nikamwambia mwenzangu, sasa kufika mpaka kwenye usafiri nitafanyeje? Ningekuwa na hela labda nichukue boda boda wanipeleke mpaka nani Malangali hospitali. Basi akasema, bibi, hebu niende mimi mwenyewe. Mbona wengine wanashuhudia wakipeleka nani picha tu anaombea wanapona. Hebu niende mimi mwenyewe. Kweli mtoto akaondoka, aliondoka tarehe 7 mwezi wa 4. Aliporudi, kwa sababu mwanafunzi alikuwa anakuwa soma sekondari form 4. Aliporudi, kwa sababu yeye anakaa kwa mamaka, alikuwa amekuja tu kunisalimia. Aliporudi akakaa tarehe 13 ndo akaja nyumbani. Akasema, bibi, aliniwekea mikono mtumishi, akasema nikuwakiage na wewe mikono yangu hii usubiri na ni muujiza wa uponyaji.
Ehe,
Kweli mtoto akaniwekea mikono akasema, bibi pokea uzima. Akaondoka. Ilipo tarehe 13 hiyo mwezi wa 4. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 ndipo nilisimama. Yaani ni muujiza wa ajabu nakwambia.
Hakika Yesu anafanya kwa ukubwa, anatenda mambo makubwa. Hey, hey. Jesus sema amen.
Ogope.
Do not be scared.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hata ukitengwa,
Even when
hata Yesu walimtenga.
they segregate Even
Walimtenga na sinagogi.
Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema wabarikini wanaowalaani. Sema amen.
Amen.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unashindwa kuvifanya, lakini mara baada ya kupokea muujiza kupitia kwa mjukuu wako ukaweza kupokea uponyaji, na vipi ambavyo unavifanya pia?
Nakwambia nilikuwa nashindwa kubeba mzigo. Hata kindoo cha maji nilikuwa nikichukua sijazi maji natembea na tu njiani napumzika. Lakini sasa hivi plastiki la maji nabeba na jaza nalichukua chini nalipeleka kichwani.
Mwenyewe bila kutwishwa.
Mimi mwenye situishi. Alafu ninatembea, yani napanda tu hata kwenye milima nje kwetu kuna milima, lakini napanda tu natembea sina shida. Halafu kulima ni kwa sauti, nikilima kidogo tu miguu ile mizuri kama inakasa hivi. Lakini sasa hivi nalima vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani namshangaa Mungu wa madhabahu hii hapa. Namshangaa Mungu wa madhabahu ya Anthony Mkane.
Eheo, majirani, ndugu, marafiki wanasemaje?
Rafiki yangu wengine, unajua kama unapojua kwamba mambo ya Mungu ni wachache wana. Wengine hata ninapobeba plastiki wananiangalia. Utabebaga plastiki mtu amekonda konda tu ila bado naumwa. Kwa nini umekonda hivi? Nikasema nitanenepa, afya ni mtaji, nitanenepa tu. Hata ninapolima wanafika pale. Bela uli vipi unaendeleaje? Kuhusu nini? Hali yako ya afya ndiye mbona mimi mzima tu. Habe tauganze deni jaha sikiwa wakinu. Yasiumwi kitu. Yaani kwa kweli nawaambia vizuri kabisa kwamba mka nani madhabahu ya kuamka nimepona, nimefungulia kila kitu, hata afya itakuja tu. Mtanishituka. Nitanenepa tu, mtanishangaa.
Okay.
Ndani Yesu Kristo umenena wazi, yote yanawezekana kwa akiaminie. Natamka kuanzia mikono na miguu na mwili mzima, historia ya afya ya bibi huyu ikabadilike.
Her legs and hands and the whole body. The history of the health of this woman to
Sasa unamwambiaje huyu ambaye anakusikiliza na anakutizama kwa sasa, huenda ikawa na yeye anapitia changamoto kama ambazo ulikuwa unazipitia wewe, anakusikiliza na kutizama, una kipi cha kumwambia?
Yaani kwa kweli mimi nasema jamani, anaye ona anasumbuliwa aje kwenye madhabahu ya Forward in Faith kwa mtumishi Anthony Mkane. Hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana akiwa na tatizo gumu namna gani. Kwa kweli nilipoponya hii miguu mimi, yani hakuna jambo ambalo haliwezekani. Aje tu hapa madhabahu ya Forward in Faith atapokea uponyaji kupitia mtumishi Anthony Mkane mpaka mafuta wa Bwana.
Okay. Asante sana, mimi nikushukuru sana bibi yangu.
Amina, amina. Ubarikiwe sana na wewe, ubarikiwe, Mungu akubariki na wakumbuke kanisa hili la Forward in Faith. Tuendelee kuombeana. Tuendelee kuombeana ili Mungu aendelee kutusaidia. Na mtumishi Anthony Mkane, yani Mungu amuongezee miaka. Alafu nafikiri ningelikuwa mimi nina uwezo, ningekuwa nabeba wenzangu moja moja twende na hela yangu. Wakisema hatuna nauli, niwabebe na hela yangu waje waangalie wao wenyewe. Sasa kwa sababu ila Mungu makusudi yangu nayaangalia, tunakoendelea moja moja tu nitakuwa nambeba.
Okay. Amina, ubarikiwe.
Amina, amina.